Moro Online Media. Leo Moro Online Media tuko na Mr. Chanzi toka Chanzi Open Secondary School. Anaielezea vizuri kabisa Amerika au Marekani, kuanzia kutokea kuwa nchi iliyotawaliwa mpaka kufikia kuwa taifa kubwa zaidi lenye nguvu zaidi duniani. Huyu hapa, hii ni Moro Online Media.
Asante.
Mi bwana, leo nisiongee maneno mengi sana.
Sure.
Kuna kitu ambacho mimi kimefanya nikuite.
Sawa.
Mi mwanangu naipenda sana Marekani.
Unaipenda Marekani?
Naipenda sana Marekani. Yani kama niamie tu hivi niwe Marekani, unajua zile sema ndio basi ishakuaga hivyo yani, unajua zile.
Yeah, hata swaga zako.
Yani I love America kiukweli. Zamani mara ya kwanza kwanza shuleni nini, nilikuwa kuna mtindo mmoja nao mpaka watu wakawa wanani mind.
Yeah.
Katika kila moja kati ya statement zangu nilikuwa nasemaga God bless America.
Yeah.
Aja, so wewe jamaa, watu God bless Africa, God bless America. I'm like, nimechanganyikiwa, God bless America. Unajua zile? Sasa Marekani watu wanasema wanaamini kwamba ni taifa kubwa zaidi duniani na kuna mambo mengi ambayo yanafanya watu wanaipenda America na vitu kama zile.
Sure. Kweli.
Lakini watu hatujui kama ni kweli ni taifa kubwa duniani.
Sure.
Hatujui kwamba okay, ilianzaje kuwa taifa kubwa Marekani? Nini kilifanya mpaka Marekani iwe taifa kubwa? Zote hizi ni historia. Sasa tuzijui.
Sure.
Na nikasema da, hapa nani mwana historia mkubwa Tanzania? Chanzi. Nikasema watakuwa watu wanajua, haiwezekani akawa juu ya mambo ya Marekani. Haiwezekani kabisa. Lakini nikajiuliza swali moja sana. Nataka nijue, nataka nifahamu sana.
Yeah.
Marekani ilianzaje kukua? Unajua zile ya kwanza ni taifa la ki nini, capitalist ni Swahili nini maana yake?
Nani kibepari.
Kibepali, yes. Ni taifa la kibepali, unajua zile.
Yeah.
Sasa ilikuwaje kwaje mpaka ubepali ukashika nafasi ya kuwa the super power in the world, unajua zile.
Yeah. Yeah.
Tuone ilipandaje pandaje ikafika kule na vitu kama zile.
Sawa.
Lakini pia tukipata asili na kujua nini maana ya USA itakuwa vizuri zaidi.
Yeah.
Tuko na historian Chanzi all the way from Chanzi Open School. Karibu sana brother.
Asante.
Aise, wanasemaje Chanzi Open School?
Ase tupo poa sana.
Okay.
Tupo poa.
Mitikasi watu washaanza tayari form 5.
Form 5 tunakimbiza sana.
Au vipi?
Yeah, kama kawaida.
Speedy, speedy.
Speed speed. Unajua?
Au ve?
120 ufunge mkanda tu.
Naelewa. Karibu sana bana. Naipenda Marekani aise kama nilivyosema.
Asante. Yeah, kweli kabisa.
Yeah, M20 straight moja kwa moja. Nataka nijue kwamba the emergence of USA as a new capitalist superpower in the world.
Yeah. Yeah, emergence of the USA. Yeah, of course kwamba siku ya kwanza unaniambia nije kufanya iko kitu, hata mimi mwenyewe nilijiuliza, lakini kasa Amani anapenda sana hiki kitu kisi.
Yeah. Yeah.
Au vipi?
Yeah.
Kufanya vitu kama hivi.
Exactly.
Sasa of course kwamba tuwasaidia hasa vijana wetu wa form 6.
Okay.
Na ulivyoniita nimefurahi sana kwa sababu kwanza tunawasaidia form 6, 5, 6 na watu wengine wanataka kuijua dunia kwa ujumla.
Form 6, yeah. Okay. Oh, yeah. Yeah.
Wanaenda kufanya mtihani, basi ni vitu ambavyo ni muhimu kwao sana katika kuvijua.
Nice.
Emergence of the USA as a new capitalist superpower in the world.
Naam.
Yeah, of course kwamba kuibuka kwa USA kama taifa kubwa duniani la kibepari.
Okay.
Yeah. USA ni United States of America.
Naam.
Ni muungano wa states nyingi sana kule America.
Okay.
Ndio ikazaliwa kitu kinachojulikana kama USA.
Nice. Hivi ukisema states unamaanisha nini?
States nchi.
Ni nchi.
Yeah, states nchi.
Kwa Marekani ni muunganiko wa nchi.
Wa nchi.
Kwa sio nchi ya Marekani.
Yeah, yani ni nchi, muunganiko, ndio maana nasema United States of America.
Oh.
Yeah, maanake ukisema New York ni states, nchi ile.
Okay.
Na uwezo wa kusimama independent kama nchi.
Ni nchi. Okay.
Ukisema Washington the same.
Okay.
Ukisema Virginia the same thing.
Basi mimi nilikuwa najuaga nini?
Yeah.
Kwamba ukisema labda New York ni kama umesema da.
Yeah. Yeah, yani sasa ni nchi kabisa inaweza kusimama kama nchi, lakini sasa zimeungana.
Okay.
Na ndio maana hata mtindo wa serikali yao tunaita ni federal government.
Okay. Okay.
Shirikisho. Lakini kila states ina serikali yake ndogo, inafanya duty zake ndogo, alafu kuna serikali moja ambayo tunaita federal government inakuwa chini ya rais mmoja sasa, ambaye ndo ana control state zingine zote sasa pale.
Okay. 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 Zote.
Ndio pale, yeah, ndio United States of America.
Ndo Mr. Trump. Okay. Okay.
Yeah.
Na ndo hawa watu wakuu wa states ndo wanaitwaga magavana.
Yeah, of course kwamba yeah.
Okay. Nice.
Yeah.
Tuendelee bro.
Okay, kwa hiyo hiyo ndio United States of America.
Okay.
Lakini unapoizungumzia USA ama United States of America, yenyewe imeibuka hasa tunasema 1945.
USA. Yeah. 1945.
Yeah, especially after Second World War.
Okay. Baada ya vita ya pili ya dunia.
Yeah, ya dunia.
Okay.
Official United States of America became a superpower in the world Rasmi, Official rasmi ndio imekuwa superpower duniani.
Official. 1945.
45 yana kuendelea pale.
Du?
Soon after Second World War.
Baada ya vita ya pili ya dunia.
Tunasema kwamba the Second World War legalized USA just to become a paxi superpower in the world, giant nation. Yeah, of course kwamba after collapse of the Britain. Yeah, baada ya kudondoka kwa Britain. Lakini historians kwamba tunaamini kwamba the emergence of the USA, kuibuka kwa USA kama taifa kubwa duniani haikuanzia 1945. Haikuanza 1945.
Safari.
Yani ilikuwa ni safari, long journey. Yeah, of course it took many years mpaka USA kufika pale leo ambapo tunasema just a superpower, giant nation.
Superpower. Kujitengenezea ukubwa duniani.
Yeah, kujitengenezea ukubwa duniani.
Haikuanza hivi hivi tu.
Haikuwa hivi hivi. It's not just one day or one night. USA just to become a superpower in the world. Yeah, it took some years. Yeah, of course mpaka imefika pale. Of course kwamba safari ya USA just to become a superpower in the world tunaitrace back kuanzia 1776.
Elfu moja mia
Mia saba sabini na sita. Yeah, mwaka 1776, kipindi hiki zilikuwa 13 American states attained their freedom from Britain, from British.
Amerika ilikuwa na
Yeah, ilikuwa kipindi hiko inatawaliwa na imetawaliwa na Mwingereza.
Naam.
Yeah.
Marekani pia imetawaliwa.
Imetawaliwa na Mwingereza. Kwani Marekani ambayo unasema United States zile, sio state zote, lakini state 13 zile ambazo zilipata uhuru mwaka sabini na sita, 1776, zilikuwa ni British colonies. Yeah, ni koloni ya Mwingereza. Na zilipigania uhuru. Mwaka elfu moja mia, mpaka kufika mwaka 1776, Mwingereza baada ya vita kushamiri akaamua kutoa uhuru, kuiachia. Na zilikuwa states 13 tu.
13 tu.
13 tu ambazo zilipata uhuru mwaka 1776. Yeah.
Hivi tumesema, umeniambia kwamba elfu moja mia tisa na ngapi ndio ilikuwa official.
Arobaini na tano. Official. United States just became a superpower in the world.
Lakini before that
Yeah. 1945, especially after Second World War. Lakini tukasema kwamba the rise or the emergence of the USA yeah, as a superpower, not start just in 1945, rather can be traced back since 1776.
ilianza
Tunaweza tukarejea mpaka mwaka 1776.
Safari ilipoanza.
Yeah, when 13 American states just attained independence from the Britain. Yeah, of course zilipopata uhuru kutoka kwa Mwingereza pale. Sasa pale ndo safari inaanza ya United States of America. Yeah, of course kwamba.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba before USA kuwa kubwa duniani, kulikuwa kuna superpower nyingine before that?
Yeah.
Okay.
Britain.
Britain pia. Okay.
Yeah.
Britain ndo alikuwa.
Yeah, Britain alikuwa ni superpower. Unajua, labda nikwambie kitu kimoja. The former superpower before the USA, ni superpower mwanzo alikuwa ni Mwingereza.
Ndio alikuwa taifa kubwa.
Yeah. lenye nguvu. Tunaisema workshop of the world. The first industrialized country in the world. Tunasema elfu moja mia saba na elfu moja mia saba na hamsini, miaka hiyo tunakadiria. USA, just Britain became the first industrialized country in the world. Nchi ya kwanza kupata mapinduzi ya viwanda duniani, ambapo ndo workshop of the world. Discoveries of the machines may take place pale Britain. After 100 years, 100 years later, other countries ndo zinakuja nazo kuendelea kiviwanda. Miaka mia moja baadaye.
Mia moja baadaye.
Yeah. Kwa of course kwamba Britain alikuwa amedominate, ambapo hapo tunasema ni workshop of the world, enjoyed the world markets herself. Yeah, ni superpower. Kila mtu anamwangalia Mwingereza, kila mtu anamwiga Uingereza, ni role model wa kila nchi. Kwa of course kwamba huyo ndo alikuwa superpower kabla ya USA. Of course kwamba hiyo. Sasa ilipofika 1945, tunasema power shifted from London to New York.
How?
Yeah.
Nataka nijue how power shifted from London City.
Yeah, to New York. Yeah, sasa mamlaka na authority power imehama. Yeah, sasa manake nini power shifted? Kwamba of course kwamba Britain declined. So decline of the Britain just gave a loophole to the rise of the USA. Kudondoka kwa Mwingereza, anaibuka kwa nani sasa?
Kwa ya Marekani. Ndio maana tutasema kwamba just was the period when the power shifted from London to New York. Manake Britain ana decline, ana rise USA sasa as a new capitalist superpower. Yeah, after
Utamu. Huu ni utamu. I say. Yani unajua story mpaka inansisimua hivi nini. Unajua lakini mimi nataka hii the decline ilitokana na nini?
Declines of the Britain. One of the reason behind why Britain just declines, yeah, as a superpower. Of course kwamba Mwingereza kwa nini alidondoka kuwa ni superpower? Ni ile tunasema ile directly ama too much involvement in the first and the second world war. Yeah, kujihusisha moja, direct involvement in the first and the second world war.
Vita ya kwanza na ya pili ya dunia.
Of course kwamba Britain just was a battlefield, uwanja wa vita. A lot of the destruction ilikumba Mwingereza. Umeomba uharibifu mkubwa wa viwanda, each and everything kaa pale. Alispend a lot of money. Yeah, pale Uingereza inakadiriwa tu Mwingereza alitumia about 28 billions of the pound to finance this war. These are big amount of money. As a result, just Britain just went bankrupt. Akafirisika, akadondoka, akasheki kiuchumi. Ni one of the reason. Lakini kingine tunasema ile just coming or rise of the new industrialized country in the world, kuibuka kwa mataifa mengine sasa. Yeah, just kama USA na Japan na mataifa mengine just which came to challenge the British domination of the world markets. As a result, the British industrial prosperity, of course, kwamba zikaanza kufanya nini? Kushake, kwa sababu wanakuja wengine wanaanza kucompete. Ni moja ya sababu kubwa ambayo Mwingereza ilimpelekea.
Alidondoka.
Yeah. Lakini kingine tunasema Great Depression. Ya anguko la uchumi ya 1929, mwaka 1929 mpaka 33. This is just a reason why Britain just decline as a superpower in the world. Yeah, of course kwamba nizungumzia hivyo.
Ndio ikahamia Washington sasa.
Ya, ikahamia sasa ya pale Washington.
United States. Kwa research ndogo ambayo nilishafanya, wanasema kwamba zamani United States zilikuwa states 13.
Ndio.
Sasa hivi ziko ngapi?
Yeah, kama 50 hivi.
Kama 50.
Yeah, 50 hivi.
Ziliongezekaje sasa? Nataka nifahamu kwamba from 13 to 50.
Yeah, tunasema kwamba mwaka 1776. 1776 America ndio inapata uhuru. Tunasema independence of America, uhuru wa America. Ambapo tunasema ni almost 13 states tu ambazo ndio zilipata uhuru kutoka America pale by then. Mpaka hapo. Na states hizo ambazo tunasema zilikuwa ni chache tu, tunaweza tukaziita kama vile Virginia, North Carolina, South Carolina, Georgia, Maryland, New York, New Jersey. Ya, hizi ni states zile kati ya zile ambazo 13 tu pale.
Zilipata uhuru mwaka?
Mwaka 1776. Of course kwamba sasa hizi states 13 hizi, of course just developed the desire, zikapata shauku just to extend their territorial land, kuongeza mipaka, Kutanua mipaka zaidi.
Mipaka.
Of course na zilifanikiwa. Walitumia ile expansionism and the conquest. Yeah, expansionism, sera ya kujitanua na utekaji zaidi.
Kwa hiyo, sorry, Mr. Chanzi. Kwa nataka kuniambia kwamba mwanzoni hizi state ambazo umezitaja ndio zilikuwa states kubwa zaidi Marekani.
Na ndo zilikuwa zinatawaliwa na Mwingereza mwenyewe sasa hizi.
Kwa hiyo zingine hazikuwepo ila hizi 13 zili expand baadaye.
Ziliokonka sasa zingine. Zingine zilinunuliwa. Yeah, of course kwamba ikumbukwe kwamba kwanza unapozungumzia unajua kuna contradiction. Unapozungumzia Amerika unaweza ukaizungumzia as a continent, kama bara.
Kama bara la Marekani.
La Umeona mpaka hapo?
Sawa.
Sasa hivi vitu ambavyo hata yani watu watuelewe hapa. Umeona mpaka hapo? Lakini unaweza ukaizungumzia Amerika kama United States of America, nchi moja hapo. Lakini unapoizungumzia Amerika kama bara, maana yake unapata nchi nyingi: Canada, Mexico, United States of America, Brazil, zote zinapatikana America. Umeona mpaka hapo? Either South ama North America.
Embo hapo.
Lakini sisi sasa tuna deal na nchi kama moja tu, sio bara.
Okay.
United States of America.
Kwa hiyo Canada iko kwenye bara la America.
La America.
Mexico Okay, lakini pia kuna USA.
iko bara la America. Yeah, ambayo tunaizungumzia kama ni nchi yenyewe USA.
Nimekusoma.
Umenielewa mpaka hapo?
Nimekusoma.
Yeah.
Naam. Ya, tulikuwa tunazungumzia nchi 13 kwenda 50.
Yeah, kwenda 50. Sasa hizi 13 kwenda 50, of course kwamba zili develop desire just to increase their territorial range.
Zikaanza kupambana kuongeza maeneo na kweli zilifanikiwa kutoka 13 by then mpaka kufika states 50 that day. Mpaka kwa hiyo states zilikuwa nyingi sana pale. Of course kwamba zilifanikiwa na kuongeza. Labda nikupe mfano wa state ambazo ziliongezeka baadaye. Mfano mzuri California. California ili join mwaka 1850 kutoka kwa Spain. Yaani wenyewe walipambana na Spain. Spain akaachia. Kwa hiyo ilikuwa inatawaliwa na Spain. Yeah, of course wakaachia.
Hispania.
Umeona mpaka hapo? Tunazungumzia Texas mwaka 1845.
Yeah, Texas.
Yeah, ilikuwa baada ya ile Mexico War. Umeona mpaka hapo? Wenyewe imetoka kutoka Mexico. Kuna hii inaitwa Louisiana, ilikuwa mwaka 1803.
Louisiana.
Ilinunuliwa kutoka kwa Wafaransa, maana ilitawaliwa na Ufaransa hii states.
Wafaransa, Louisiana.
Umeona mpaka hapo? Na states zingine ambazo ziliongezeka. Washington iliongezeka mwaka 1889. Nevada mwaka 1864. Tunazungumzia Ohio mwaka 1803 na states zingine. Kwa hiyo ndio zikaongezeka kutoka 13 mpaka kufika states 50 za leo hii.
Chanzi, unamezaje vitu vyote hivyo mwanangu? Huna hata karatasi. Mwanangu, mwanangu, umechukua muda gani kumeza vitu vyote hivi jamani? Au ni mimi naomba kwanza nielewe. Kwanza naomba tuhame kidogo kwenye somo. Maana mjomba huna hata karatasi. Hii maana yake nini bana?
Utu uzima.
Hii miaka, hii nini? Chanzi bana. Na, mjomba una kichwa gani? History ne? Hem tuendelee.
Kwa hiyo of course kwamba ni hivyo. Kwa hiyo zikaongezeka mpaka kufika. Lakini tunasema kwamba emergence of the USA as a new capitalist superpower. All thanks or all credit should be given the first American president by the name George Washington.
Huyu ndio rais wa kwanza.
Wa kwanza wa United States of America.
Apewe heshima yote hii.
Apewe heshima, father of the nation, founder of the nation, ambaye na alishiriki kama askari katika kulikomboa taifa hilo la Amerika.
Yo.
Of course kwamba yeye ndo anapewa heshima yote.
Huyu jamaa yupo kwenye dola?
Yeah, of course kwamba yupo kwenye dola. George Washington kama rais wa kwanza na baba wa taifa hili la nani. Mwaka 1796 aliintroduce kitu kinachojulikana kama isolation policy. Isolation policy maana yake kwamba USA haitojihusisha na masuala ya nje. Rather USA ita engage, itajihusisha na masuala yake ya ndani kuhakikisha inapata maendeleo yake yenyewe badala ya kujihusisha na migogoro ya Ulaya, vita na mambo mengine. USA ikasema hapana, tuna deal na mambo yetu sisi wenyewe. Na ilipofika mwaka 1823, alikuja rais anajulikana kama James Monroe. Yeye alikuja ku strengthen, kutia nguvu zaidi, kutia mkazo zaidi hii isolation policy iliyoanzishwa na George Washington. Na yeye aliendeleza yale yale kwamba kutia mkazo kwamba USA haitojihusisha na vita, haitojihusisha na chochote. Rather USA itadeal na mambo yake ya ndani, kiuchumi, kisiasa, kijamii, kuhakikisha USA inapata maendeleo makubwa kwa ajili ya watu wake. Na ndio maana sasa ifahamike kwamba hapa mwaka 1884 ilitokea kitu kinachojulikana kama Berlin Conference. Ndani ya Berlin Conference pale mataifa mengi yaliattend, lakini tunasema USA attended as an observer.
Yeah, alienda kucheki tu.
Yani kama kucheki tu. Kwa nini? Kwa sababu tayari ya isolation policy. Hawasema kwamba sisi hatuwezi kutawala kokote, tuna deal na mambo yetu ya ndani tu.
Tunapiga issue zetu.
Issue zetu tu. Kwa hiyo ndo safari ya United States of America. So mpaka kufika 1945, mpaka kufika mwaka 1900 na ngapi? Ya 45. Rasmi sasa USA anakuwa ni new capitalist superpower in the world. Of course kwamba ni hiyo ndo safari ya USA.
USA.
Yeah.
Okay, niko na Chanzi hapa kutoka Chanzi Open School na anayo mengi sana. Na nimemwomba leo aje azungumze na mimi kuhusiana na swala zima la ukuaji wa hili taifa na nchi ya USA aka Marekani mpaka kuwa nchi kubwa zaidi na nchi yenye nguvu zaidi duniani. Of course tuko kwenye point ya states kwa maana kutoka 13 kwenda kwenye point 50, kwenda kwenye states 50. Lakini sasa hivi kuna nini kinatuambia au kinatudhihirishia kwamba USA ni superpower in the world?
Of course kwamba kuna vitu vingi. Labda kabla sijafika hapo, labda ni deal katika kwanza nionyeshe ile isolation policy.
Isolation policy.
Ile isolation policy. Isolation policy ambayo ilianza kipindi kile mpaka mwaka 1945, tunasema ndo end of the isolation policy.
Mwaka 1919 pale Versailles Peace Treaty, yeah, kwamba rais wa Marekani akijulikana kama Woodrow Wilson, yeye ndo alienda kupendekeza yale mapendekezo 14, 14 main agenda ambazo zilikuwa discussed katika Versailles Peace Treaty, kwamba kuundwa kwa League of Nations. Lakini aliporejea Marekani pale, US Congress lilikataa kusaini ule mkataba wa Versailles Peace Treaty, na reason behind the sababu hasa kubwa aliambiwa kwamba unataka kutuondoa katika ile isolation policy, sisi tunataka kudina mambo yetu. Na peace hapo, Rais Woodrow Wilson mwaka unaofuatia na chama chake cha Democratic Party mwaka 1921 walishindwa uchaguzi vibaya baada ya kutaka kuwaondoa watu katika isolation policy, na alikuja chama cha Republican kilishinda urais mwaka 1921. Alikuja rais anayejulikana kama Warren Harding akija na slogan kwamba American First, American Yeah, first.
First.
Kwa of course kwamba lengo katika kutia nguvu zaidi pale. Lakini kama ulivyoniuliza swali, viashiria.
Viashiria.
Ya viashiria.
Kwamba kwa nini tunaona hii ni
sasa ya kwamba nani superpower in the world. Ya kwanza ni ile great industrial prosperity in America.
Baada ya Britain kuwa imedevelop zaidi kiviwanda, ikafall.
Yeah, sasa tunamwona kwamba USA ana experience ile great industrial prosperity. Yeah, after Second World War tunaambiwa kwamba maendeleo ya viwanda ndani ya nchi ya Britain ilikuwa ni kubwa sana. Ndani ya nchi ya USA ilikuwa ni kubwa sana. Just imagine, wewe fikiria tu hapo, Peace, kwamba tunaambiwa half of the world industrial output was produced by the USA herself. Nusu ya bidhaa zote duniani zilikuwa nusu ya bidhaa zote za viwanda duniani after Second World War zinazalishwa na USA peke yake.
Duniani.
So this is one of the indicator, kiashiria.
Nusu.
Nusu ya bidhaa zote duniani zalishwa na USA peke yake. Ni one of the indicators kwamba USA ni giant nation in the world, ni taifa lililoendelea sana kiviwanda. Kwa hiyo sasa ni moja ya indicator hapo. Lakini sio hivyo tu. Hiyo kiuchumi tunasema kwamba ni moja ya indicator, lakini tunaangalia hata ile GDP, National Domestic Product, mwambaka hapo, ya pato la ndani la taifa la ndani, Pato la ndani GDP ya USA ni kubwa sana, ni moja ya indicator kwamba inaashiria kwamba USA ni superpower.
Pato la ndani. la taifa. Ina mtonyo.
Yeah, just imagine tunaambiwa kwamba mwaka 1945 GDP ya USA ilikuwa ni imekwenda US dollars 5,300.1, 5,300.1 US dollars.
US dollar.
Ni kiasi kikubwa sana cha pesa. Na mpaka kufika mwaka 1970 kwamba ile GDP, pato la ndani la taifa la USA ilikuwa 1 trillion US dollars. Anakwambia ni highest in the world, mwambaka hapo, 2 times higher than British what GDP, zaidi ya mara mbili ya pato la ndani la wapi? La Mwingereza.
Mwingereza.
Kwa of course kwamba inaashiria ni kwamba nani pale. Lakini sio hivyo, kijeshi ni ile kukua na mabomu ya military technology, advancement na military technology.
Makina
Ya, tu kwamba tunazungumzia atomic bomb, hydrogen bomb, kugundua silaha kama B-52, tunaashiria kwamba huyu jamaa sasa ni giant kwa sababu ana silaha za kali na za kisasa zaidi.
makina atomic bomb, Makina ICBM.
Yeah, ICBM. Lakini labda niwaambie kitu kimoja. USA ameenda mbali zaidi katika masuala ya technology. Mwaka 1969 USA sent the first human being in the moon.
Alimpeleka mtu wa kwanza kwenye mwezi.
dunia, kwamba Kwenye mwezi, akijulikana kama Neil Armstrong.
Miaka ngapi?
Mwaka 1969.
Armstrong.
Neil Armstrong anaenda mwezini.
Hilo jina basi sio geni, ndio maana hilo jina sio geni kwangu.
Anaenda mwezini.
Du.
Kwa hiyo sasa hiyo ni kiashiria, vyote hivi naona kwamba chombo kinachojulikana kama Apollo 11.
Kwa mara ya kwanza.
Satellite ya USA ikijulikana kama Apollo 11 imeruka na mtu mwanasayansi anajulikana kama Neil Armstrong na kilitua kwenye mwezi kwenda kufanya utafiti.